Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kinaendelea kule kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka nchini Kenya. Tunafahamu kabisa kwamba mdada huyu bwana kila siku waga tunamwongelea kutokana na caption mbalimbali ambazo waga anaziandika, lakini leo hii ni kitu kipya kabisa ambacho tumeona tukusogezee kikiwa bado cha moto. Unajua Tanasha wengi wanaamini kwamba ni mdada ambaye yani hata kama hawaamini lakini wameanza kuamini kwamba ni mdada ambaye ana akili kubwa mno.
Sana. Yaani mi pia napenda kusema kwamba Tanasha kwa madada wengi hasasa mi nachukuliaga sana bongo bongo. Unajua bongo bongo madada wengi sawaga ni wanakuwaga na yani wanategemeaga tu mwanaume, lakini huyu mwanamke kidogo anakuwaga yupo, Tanasha yupo tofauti sana. Ni Mkenya, yupo tofauti sana, ana akili sana.
Au ndo maana wanaume wa bongo Wanavamia sana Kenya.
Wanapenda Kenya. Wanaenda kutafuta wanawake Kenya. Naona hadi Marioo anaenda kwa ameshaingia kwenye familia ya mshikaji.
Marioo kashamvamia Magix Enga.
Naona tena Magix Enga, naona beef alijaisha. Jana tena anaweza kumposti tena.
Akaandika
Ila akaandika kitu chochote, akamposti tu Marioo.
Akamwambia wewe.
Akaandika tu Marioo. Akamwacha. Umeona? Kwa ndo hivyo bana, Tanasha of course ni mwanamke fulani ambaye yuko smart. Always tunasema kwamba ni smart. Ni smart woman. Yaani ana akili, anafikiria, anafanya
Fikiria mbali, au sio? Sasa Tanasha bwana leo hii tena kaja na gumzo jingine na tumeona ni bora tukusogezee ikiwa bado ni mapema kabisa asubuhi asubuhi. Unajua zile asubuhi asubuhi kabisa. Tunafahamu kabisa kwamba kila mmoja waga na sehemu ya kupata riziki yake.
Ya wote wote kwamba kila unapofanyia kazi, unapopata chochote, nitakupa heshima. Kwamba mimi pale ndio unapopatia chochote kwa.
Nitakupa heshima. Kama vile Tanasha anafanya mziki, anauheshimu mziki.
Anaheshimu kazi yake.
Sisi ni watangazaji, tunaheshimu kazi yetu ya utangazaji. Sisi wewe ni nani unaheshimu kazi yako ya nini, au sio? Sasa Tanasha bwana, leo hii ameamua kushare na sisi ujumbe ambao tumeona tukusogezee kabisa kuhusiana na eneo lako ambalo unapata riziki. Eneo lako ambalo unapata, unajua kuna wengine ambao wako katika maeneo ambayo wanapatia riziki lakini hawajui jinsi gani ya kuishi na yale maeneo.
Ya kweli.
Au si?
Kwa mtu anafanyia labda kwa mfano umeajiriwa, lakini utakuwa labda unakuwa unachelewa kazini, uheshimu kazi yako maana yake.
Uheshimu kazi yako.
Uheshimu kazi yako. Kwa mwisho wa siku unatimuliwa kwenye kazi kwa sababu ya ulishindwa kuheshimu kazi ya ile kazi.
Ulishindwa kuheshimu kazi yako.
Alafu unaanza kuhangaika, unaanza kuteseka sasa, nifanye bwana, ningejua ningefanyaje. Lakini Tanasha anakuja anatoa ushauri.
Anatoa ushauri kwa kusema kwamba don't shit where you eat. Never ends well. Anasema kwamba usitukane, usitusi pale ambapo unapata kula,
unapata chochote. Kweli nitakuwa uheshimu. Sio unajua yani yes, maana fulani hivi.
Maana fulani hivi ambao anasema kwamba usitukane pale ambapo unakula. Haitamalizika salama.
Mwisho wako utakuwa ni mbaya.
Mwisho wako utakuwa ni mbaya.
Utakuwa uheshimu.
Yaani wanasema unamtukana baba wakati hujui wapi utakula.
Utakula wapi? Kweli ndio unamtukana bosi alafu hujui utakula wapi. Kwa usitukane unapokula, unapopata chochote, unapopata. Kwa maana hapa hata kazi yako yani ile kazi unaoifanya itabidi uiheshimu, unaona? Utakuwa uheshimu hata ile kazi yako unaoifanya.
Kweli.
Ya sio unafanya kazi yaani unafanya tu ili mradi. Unaona?
Sasa hapa naona baada ya kusema vile comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Wa kwanza hapa anaitwa King Kacha anakuja kusema kwamba I don't shit where I eat but I shit what I eat.
Kwa hiyo hapa hatukani pale anapokula. Ya kile anachokila sasa Ndio anakitukana.
ndio anakitukana. Kwamba yeye hamtukani boss lakini anatukana mshahara wake.
Yeah.
Mshahara wa kipumbavu kabisa huo. Lakini hamtukani Bosi.
bosi. Hata Tanasha kwa mziki wake hawezi akaitukana ile kazi. Kwa sababu anajua hii kazi ndio inanifanya mimi nijulikane, niwe maarufu, nipate hela, nile, nifanyeje, nilale. Kwa hiyo labda atatukana vitu vingine lakini issue ya kazi yake.
Labda kwa Tanasha, labda kwa mfano mziki, yeye atatukana mziki wake, huu mziki ni wa kipumbavu kwa sababu haujatembea, lakini hatukani mashabiki.
Mashabiki zake sijui wamnisupport. Hawezi kwa sababu ndio wanaomfanya tumjue, wamjue, ajulikane kila sehemu.
Unaona? Sasa naona comment za watu hapa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba Tanasha tunakupenda sana, ushauri ni mzito, tumeuelewa.
Watu wameelewa.
Wameelewa kweli.
We ni nani usielewe? Yaani kama unajua bwana, tukubali kukubali. Yaani tujifunze kukubali.
Kabisa.
Unajua kuna watu wengine ni wazito kukubali.
Ukweli kukubali.
Ukweli kukubali. Yaani hata tu kusema kwamba ni appreciate. Nimeelewa.
Kinyongo kile, Chuki, wivu, nini.
Nimeelewa.
Ndio kinasumbua watu.
Kweli.
Lakini kama tungekuwa tunaishigi, wanakuambia hii dunia ingekuwa ni salama sana kama kila mtu angekuwa anaweza kumappreciate kila mtu anachokifanya. Unakuta mtu kafanya anampongeza, lakini walio wengi ukishafanya kitu fulani sema huyu naye si imekuaje, yani anajipendekeza si ni nini, unajua. Ndio maana hata baadhi ya wasanii wakiwa wanaongea hata na viongozi wakubwa wa serikali, kuna wasanii wengine wanaumia, unaona. Kwa mfano Dudu Baya tulimwona aliweza kutukana wale wasanii wote ambao anasema mnajipendekeza kwa viongozi si ni nini. Hapana, watakuwa mu appreciate yule akapata hadi nafasi.
Alafu pale ndo anapokula.
Kwenda anapokula hawezi ukaacha. Basi wewe ambao huendi kule kujipendekeza na yeye alienda kujipendekeza, yeye atapata show za kiserikali, atapiga, atapata pesa. Kwa ndo maana Atakula.
atakula.
Yeye aweza akatukana kule. Yeye anatukana sasa, ambaye yeye alitukana kama siwezi na sina namba za watu kama wale. Kwa maana yake wewe huwezi hata kaitwa hata siku moja uende ukapiga show kule.
Maana yake hautakula.
Kwa maana yake umeshatukana kule ambao unatakiwa ule. Hiyo ndio kazi yako ya muziki. Itakuwa mpole, uende kule ukafanye kazi.
Bwana Dudu Baya, bwana umesharudi sasa hivi kwenye game, bwana njoo, Njoo kupiga show.
Show.
Sasa tayari Dudu Baya kashatukana kule.
Akishatukana kule mimi siwezi. Na wale Ukiachana na show za kiserikali kuna zile matamasha mengine haya ya wasanii kama wasanii.
kawaita wale makimburu.
Sasa wewe huna hata show hizo kubwa, wewe uitwi, alafu unawatukana wale wanaweza kukuwezesha kukuchukua ukapiga show. Alafu unaweza kuwatukana, unasema si nini, unajipendekeza, wanataka si nini.
Kwa kweli sio kitu kizuri.
Kwa maana yake kufika, yani yeye kufanikiwa inakuwa ni vigumu. Anatukana kule anakokula.
Anapokula.
Alafu unategemea utaishi, utamaliza vizuri kweli?
Hapana.
Utamaliza vibaya.
Unaona? Kuna huyu hapa anasema kwamba big love fan. Kuna mmoja anasema kwamba you are so beautiful. Kuna mmoja anasema kwamba Diamond huyo. Kwamba mawazo ya Tanasha Donna Oketch misili ya Diamond.
Kama Diamond. Na wakati Tanasha
Hivi Diamond na Yesu umeona ule ujumbe wake ule?
Yeah, ujumbe.
Kwa sasa hivi watu wanashindana kwenye caption tu.
Caption ambazo zinakuwa na mashiko. Ila kuna mdada mmoja ambaye anatoa caption lakini waga ni za maisha yake mwenyewe tu. Gigi anajitahidi sana. Gigy Money anajitahidi sana kutoa caption zile za nini, lakini yeye mara nyingi anakuwa anaongelea yale mabifu yake na wale mahaters wake ambao wanamchukia. Lakini caption mfano ukizisoma unaelewa sema da huyu mdada naye siku hizi yumo yumo.
Bright.
Yumo yumo.
Unajua kuja kuchambua caption mpaka kuja kuiandika maana yake ni kwamba wewe unavyoonekana unafuatilia ma caption tofauti tofauti.
Sana sana. Ili uweze, yani maana yake ni msomaji au ni msomaji mzuri wa vitabu au quotation tofauti tofauti za watu maarufu duniani. Kwa unakuwa unasoma unafanyaje mambo Unafuatilia.
Unafuatilia. Maisha ndo yanaenda hivyo. Sasa kuna wengine ambao ndio maana nikasema kwamba together ni kama vile shule. Wewe unapoingia hapa maana yake hakikisha kwamba unapotoka unatoka na kitu.
Unatoka na kitu umejifunza. Sio kwamba unamaliza MB zako hujajifunza kitu.
Hujajifunza kitu, lazima utoke na kitu. Ndio maana tunajaribu kukuletea captions za watu tofauti tofauti ambao wamejaribu kuandika kule kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana Tanasha kasema hivi, Diamond kasema hivi, ona mtazamo gani bwana, mimi naona hivi na hivi na hivi na hivi. Unajua zile ndo mambo yanaenda hivyo. Unajua hizi mitandao ya kijamii zipo kwa sababu ya kuelimisha, kuburudisha, kufurahisha, maisha mengine yaendelee mbele. Unajua zile maisha mengine yaendelee mbele. So Tanasha anasema usitukane kula ambako unakula kwa sababu hamtamaliza vyema.
Hamtamaliza vizuri.
Hamtamaliza vyema. Usimtukane baba wakati ujue usiku utakula wapi. Unamtukana baba yako mchana wakati usiku hujui utakula wapi. Ni bora umtukane wakati umeshapata wapi pa kulia.
Atakula alikopeleka mboga.
Unaona? Sasa wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini bwana, na sisi tutapita nayo kama together. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.